Halo, halo, karibuni tena kujifunza na kusoma Kiswahili. Welcome again to learn and to teach each other Kiswahili. Leo tutazungumza kuhusu neno la siku. Today we will talk about the word of the day. The word of the day today is kurejea. The word of the day is kurejea. To return. Kurejea. Kurejea. The J in Swahili, when it's spoken like this, this part of the tongue touches the roof. Ja, ja, je, ji, yo, yu. Ja, je, ji, yo, yu. It's almost like saying J and Y together. Yeah. Okay. Kurejea. To return. Leo tunarejea kusoma Kiswahili. Today we return to learn Kiswahili. Leo tunarejea kujifunza Kiswahili. Today we return to learn Kiswahili, to educate ourselves in Swahili, kujifunza. All right? Now, how else can you use this word? Wewe unarejea nyumbani. You return home. Or you are returning home. Wewe unarejea nyumbani. Mimi ninarejea kwetu. I return to our place. It could be home, it could be anything. Wewe unarejea nyumbani. You return home. Sisi tunarejea kazini. We return to work. Sisi tunarejea kazini. We return to work. Kurejea, narejea, mimi narejea, wewe unarejea, yeye, he or she anarejea, sisi, all of us, tunarejea, nyinyi, you, in plural, mnarejea, wao au wale, they or them, wanarejea, wao wanarejea. Alright? Wale wanarejea. With that said, we conclude with the word of the day. Na hayo tuliyosema, tunamaliza neno la siku. Kwaherini, tutaonana baadae. Bye. We'll see you later.